Ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana mponyaji. Lituma neno lako liponye, wewe ni Bwana ponyaji. Wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana ponyaji. Lituma neno lako liponye, wewe ni Bwana ponyaji. Wewe ni Bwana uniponyaye, oh, wewe ni Bwana ponyaji. Lituma neno lako liponye, Yesu, wewe ni Bwana ponyaji. Wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana yo ponyaji. Lituma neno lako liponye mwili wangu, wewe ni Bwana ponyaji. Wewe ni Bwana uniponyaye, oh, wewe ni Bwana yo mponyaji. Lituma neno lako liponye, wewe ni Bwana ponyaji. Lituma neno lako liponye maisha yangu, wewe ni Bwana mponyaji. Haleluya. Lituma neno lako liponye,
Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu.
wewe ni Bwana ponyaji.
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Ribo shanda rabo sika, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, tunaliadhimisha jina lako. Asante, asante Yesu, asante, asante kwa ajili ya wakati mwingine, asante kwa ajili ya majira haya, asante kwa ajili ya wakati huu. Wewe ni mwema Bwana, unatosha, unaweza, hakuna aliye kama wewe. Asante. Rapa shanda rabo sika rebro sita ya banda rabo shika tanda rababase terebosa kaya, katika jina lako Bwana. Asante Yesu, asante. Asante kwa ajili ya muda huu Bwana, asante kwa ajili ya majira haya Bwana, asante kwa ajili ya kundi hili Bwana, asante kwa kila mmoja ambaye amejiconnect, amejiunganisha na ibada hii. Asante kwa ajili yake shanda rabo sika. Asante Bwana, asante Yesu Kristo. Ninakushukuru Bwana, ninakushukuru kwa ajili yao, ninakushukuru kwa ajili ya maisha yao, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema, uliyeruhusu tukutane Bwana mahali hapa, uliyeruhusu tukutane Bwana nyakati hizi, uliyeruhusu tukutane Bwana majira haya. Ni wewe ambaye Bwana umeandaa ahadi zako zinazoenda kutimia kwenye maisha yetu, zinazoenda kutimia kwenye maisha ya watoto wako. Nami ninawakabidhi mbele zako Jehova, ninawaweka mbele zako mfalme wa amani.
Katikati ya mfungo tulio nao, katikati ya maombi tulio nayo, ikiwa ni siku nyingine Bwana, ikiwa ni siku ya pili Bwana, tumeona msaada wako, tumeona vile ambavyo una uwezo wa kutusaidia. Wakati mwingine tumejikuta na mashaka, wakati mwingine tumejikuta na hali ya kukata tamaa, labda kwa sababu ya ukuta uliosimama mbele yetu, labda kwa sababu ya changamoto anazokutana nazo binti huyu, labda kwa sababu ya magumu anayokutana nayo baba huyu. Tunazungumza kwa habari za maisha yao, vile ambavyo wakati mwingine ameporomoka, vile ambavyo wakati mwingine ameshindwa kabisa kuendelea mbele, amefika mahali hawezi, amefika mahali hawezi. Lakini Bwana, mimi ninakushukuru, maana neno lako limethibitisha ya kwamba kuna mambo hayawezekani pasipo kufunga na kuomba. Bwana, tazama watoto wako, tazama kundi hili Bwana, na ratiba ya mfungo tulionayo madhabahuni, na ratiba ya mfungo tulionayo. Wewe ni mwema, mfalme wa amani. Kwa mfungo huu Bwana, vitu vyote ambavyo vilikuwa vimefungwa na adui, mambo yaliyokuwa yameshikiliwa na adui, maisha ya watu yaliyokuwa yamezikwa mahali, changamoto walizokuwa nazo kwenye maisha yao, Bwana, kwa habari ya mfungo tulio nayo, ni njia nyingine ya kukutafuta kwa bidii, kama neno lako linavyosema ya kwamba mkinitafuta kwa bidii mtaniona, maana unawapenda wale wakupendao. Bwana, hii ni juhudi tulio nayo, hii pia ni juhudi tulio nayo Bwana. Tunatamani ukadhihirishe nguvu zako katikati ya watesi waliosimama mbele yetu, ukadhihirishe nguvu zako katikati ya maadui waliosimama mbele yetu, ukadhihirishe nguvu zako katikati ya wabaya waliosimama mbele yetu. Baba, ninasema asante. Baba, ninakushukuru. Baba, ninaliadhimisha jina lako kwa ajili ya kundi hili Ramandara Boshe Terebosaka. Wewe ni mwema Bwana, umeleta kundi hili Bwana kwa ajili ya kuwakumbuka, umeleta kundi hili Bwana kwa ajili ya kuwatendea mema, nami ninawakabidhi katika ibada ya leo. Nawaweka mbele zako, nawaweka mbele zako Jehova, nawaweka mbele zako Jehova. Huenda wametafuta msaada mahali pengi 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 na hawajapata. Huenda wametafuta msaada mahali mahali sehemu nyingi na wala hawajapata popote. Lakini Bwana, kwa neno lako ambalo unaliachilia siku ya leo Bwana, kwa neno lako unaloliachilia siku ya leo Bwana, kwa neno unaloliachilia leo likatibu majeraha ya mioyo yao. Neno unaloliachilia leo Bwana likatibu maumivu ya nafsi walizo nazo. Roho Mtakatifu pita mwenyewe. Roho Mtakatifu pita kwenye maisha yao kupitia neno linalotoka kwenye kinywa chako Bwana, kupitia neno unaloliachilia leo Bwana, likatibu mateso walio nayo, maumivu na changamoto walizo nazo, wakati mwingine roho za uadui ambazo zinaendelea kuwafuatilia Bwana, kwa neno lako mwenyewe ukawasaidie. Unasema kwenye Biblia ya kwamba unatuma neno lako na kutuponya na kututoa katika maangamizo. Bwana, kwa neno lako zaidi ya uponyaji Bwana, ukawahamishe watoto wako kutoka kwenye mazingira ya hatari na kuwaweka kwenye usalama wako, kama ambavyo neno lako linavyosema ya kwamba ulitukomboa ukatuhamisha na kutuweka kwako. Asante Bwana kwa ajili ya neema hii ambayo imeachiliwa kwa kila mshirika wa madhabahu ya siri za Biblia, kwa kila mshirika wa madhabahu ya siri za Biblia, kwa kila mshirika yeyote aliyetega sikio wakati huu, yeyote aliyetega sikio wakati huu, endelea kuomba mtu wa Mungu, endelea kuomba, endelea kuomba, paza sauti yako, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Nani ajuae? Huenda Bwana anasubiri sauti yako akutendee wema. Nani ajuae? Huenda Bwana anasubiri kinywa chako kifunguke akutendee wema. Endelea kupaza sauti, mwambie Bwana na mimi niko hapa, mwambie Bwana na mimi niko hapa. Bwana usinipite. Unapowazuru wengine, kutana na maisha yangu. Unapowabariki wengine, kutana na maisha yangu. Ombi lako likawe hili mbele za Bwana, ombi lako likawe hili mbele za Bwana. Huenda una mahitaji mengi, ni sawa. Huenda una changamoto nyingi, ni sawa. Maumivu yako yametengenezwa na mazingira mbalimbali, ni sawa. Lakini sogea mbele za Bwana kwa ombi moja, mwambie Bwana usinipite, mwambie Bwana kutana na maisha yangu. Atakaposogea kwenye maisha yako, Moyo wako. Atakaposogea kwenye maisha yako atatibu maumivu yako. Atakaposogea kwenye maisha yako atatibu majeraha ulionayo. Wakati mwingine umepata majeraha mengi kwa sababu ya kuendelea kuteseka kwenye eneo la mahusiano. Wakati mwingine umepata majeraha mengi kwa sababu ya ndoa ambayo inawaka moto mara zote. Wakati mwingine umepata majeraha mengi kwa sababu ya mazingira ya kazi yanavyokupa changamoto. Wakati mwingine umepata majeraha mengi kwa sababu ya biashara kila siku inadidimia, inapotea kabisa na mtaji unakata. Asante Bwana Yesu kwa sababu umeahidi kwenye neno lako ya kwamba hautatuacha, ya kwamba uko pamoja nasi. Unasema mkiomba lolote kwa jina langu hilo nitalitenda. Umesema tukiomba lolote kwa jina lako hilo utalitenda. Nasi tunaomba kwa jina lako Yesu, nasi tunaomba kwa jina lako Yesu, ukayatende yale yote ambayo yameonekana ni magumu kwenye maisha yetu, ukayatende yale yote ambayo yameonekana ni milima kwenye maisha yetu, ukayatende yale yote ambayo yameonekana ni kikwazo kwenye maisha yetu. Ninaomba kwa habari ya mmoja mmoja, naomba kwa habari ya maisha yao Bwana. Ndani ya ratiba hii ya mfungo hakuna mtu utamwacha na shida zake. Ndani ya ratiba hii ya mfungo hakuna mtu utamwacha na maumivu yake. Ndani ya ratiba hii ya mfungo hakuna mtu utamwacha na mateso yake. Wako watu ambao unaenda kuwakomboa mwenyewe. Lipo kundi hili ambalo Bwana unalikumbuka. Lipo kundi hili Bwana ambalo unasema kwa kinywa chako ya kwamba umesikia kilio chao na umeaona machozi yao. Sasa unashuka Bwana kwa ajili ya kuwasaidia. Unashuka Bwana kwa ajili ya kuwasaidia. Ninaomba kwa habari ya familia zao, neno lako unaloliachilia leo Bwana likaponye familia zao. Wakati mwingine ni familia ambazo zimetengana, hakuna ushirikiano tena ndani ya familia. Ni kweli watu wa damu moja, lakini wapo ambao hawazungumzi ndani ya familia. Wengine wameenda mbali kabisa, wametengana. Baba, tazama ndani ya familia hii, rejesha umoja na upendo ndani ya familia zao, rejesha umoja na ushirikiano ndani ya familia zao. Ninaomba Bwana, lile kundi la familia ambalo limetawanyika, wakati mwingine wamejikuta wanadharauliana wenyewe kwa wenyewe, wakati mwingine wamejikuta chuki zinajengeka ndani yao wenyewe kwa wenyewe, wakati mwingine hata hawapendani, wakati mwingine wanadharauliana hata kwenye mafanikio yao. Bwana, ninakuomba, tunajua huu ni mpango wa adui, tunajua huu ni mpango wa ibilisi, lakini Bwana leo hii ninakuomba, neno lako linasema ulikuja ili tuwe na uzima na kisha tuwe nao tele. Nami ninaomba Bwana, kwa habari ya neema ya umoja ukairejeshe ndani ya familia hii. Ipo kaya ambayo naona ilikuwa imetawanywa na adui, maana tunafahamu mipango ya adui. Adui hapendi watu kuendelea kuwa na umoja, adui hapendi familia kukaa kwa umoja. Nami ninatangaza madhabahuni, iko familia ambayo inarejeshwa. Wengine walienda mbali lakini watapiga simu, wengine walisambaratika lakini watarejea tena. Uko upendo ambao unaanza kuchipua upya ndani ya familia, uko upendo unaanza kuchipua upya ndani ya ndoa. Baba, katika jina lako takatifu ninaomba Bwana kwa habari ya wote ambao wamekuwa na changamoto hata kwenye eneo la mahusiano. Asante kwa sababu hawa pia Bwana unawakumbuka kwa neno lako ndani ya siku ya leo. Unawakumbuka Bwana na kuwatendea wema wako. Riko shandarabo sita repo sheterebosa ya manda rakondi ribasha ya rababase terebo yanderebo shakatara babasika ribra shandarabo sika yendere babandi ya manda rekroshi tarabase terebosa riko shanda rebo sika yandi rimanda ya rabobo shataya rekroshatarabase terebo yanderebo shayamanda rikrashatarabo sika. Mahitaji wanayoyaandika madhabahuni, mahitaji wanayoyaandika madhabahuni, ramandarabo sheterebo saya rikroshatarababasi yamanda rekrosheterebosaka. Bwana, kwa jicho lako la huruma ukawatazame, tazama mahitaji yao. Bwana, kwa jicho lako la huruma ukawatazame, tazama maumivu yao. Bwana, kwa jicho lako la huruma ukatazame, tazama teso lao, kitu ambacho kimegeuka mwiba kwenye maisha yao. Ninaomba Bwana ukawakumbuke na hawa, ninaomba Bwana ukawakumbuke na hawa ambao wamelazwa Bwana katika vitanda kwa ugonjwa, magonjwa mbalimbali ambayo yameendelea kuinuka. Tunafahamu magonjwa mengine ni ya kipepo, magonjwa mengine ni ya maadui, magonjwa yaliyotamkwa na yakawapata. Baba, ninaomba kwa ajili yao, ninaomba kwa ajili yao. Rapo shanda rabo sika, yule ambaye amemezeshwa na amelishwa kitu, labda ni kwenye ndoto ama kwa namna yoyote, kinakwenda kutoka ndani yake kwa jina la Yesu, kinakwenda kung'oka ndani yake kwa jina la Yesu. Ninatamka katika jina la Yesu Kristo, unamuweka na kumfanya kuwa mzima sasa. Damu yako Bwana, damu yako Yesu, damu yako Yesu iliyomwagika msalabani, ikapite, ikapite kwenye familia zao, ikapite, ikapite kwenye afya zao, kwenye miili yao. Ninaomba Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Rapo shandarabosika rabashataraboseke ribra shandarabo seterebosa yanda rababandi yamanda rakro seterebo shata rika shantarababasi ndaramanda raboshika rebro setenderebosha kanda rabasi kaya reko shiri basa taya manda rimandaya ndara bobo shenderebosa reko shatarabosika. Wote ambao wana changamoto labda kwenye biashara, naona watu wanaopitia changamoto kwenye biashara, watu wanaopitia changamoto kwenye eneo fulani ambalo wanatengeneza kipato, labda ni biashara ama eneo la kazi, lakini una changamoto sehemu ambayo unatengeneza kipato, una changamoto ambayo inakukumba kwenye eneo ambalo unatengeneza kipato. Ni sehemu ambayo vita sasa inainuka sana, watu wanakupinga sana kwenye hilo eneo, wakati mwingine mpaka unakosa haki zako. Sijajua ni kwenye eneo la mshahara ama eneo gani, lakini kuna mahali unakutana na vita sana kwenye eneo la uchumi wako, mahali ambapo unatengeneza kipato chako. Ni eneo ambalo limekuwa na vita sana kwenye maisha yako. Ni eneo ambalo ukikaa vibaya wanaweza akakuondoa kabisa. Ni eneo ambalo wakati mwingine wanaenda mpaka kwa waganga wa kienyeji ili kuhakikisha wanakuondoa kwenye hilo eneo. Nami ninakuombea, sikiliza madhabahuni, nami ninakuombea madhabahuni, ili mradi umemchagua Bwana kuwa mwokozi wa maisha yako. Nami ninatamka hili madhabahuni ya kwamba watashindana lakini hawatashinda. Watapambana lakini hawataweza, maana Bwana yuko upande wako. Neno la Bwana linasema, Bwana akiwa upande wetu ni nani aliye juu yetu? Bwana akiwa upande wako ni nani aliye juu yako? Huenda wakati mwingine mapambano yanakuwa makali, wamefanya kwa siri, lakini imefika mahali wanafanya mbele yako. Wamekuchukia kwa siri na imefika mahali wanakuchukia mbele yako. Walikutenga kwa siri, lakini imefika mahali wanakutenga mbele yako. Yani wanaonyesha dharau mbele yako ya kwamba wewe si chochote si lolote. Lakini neno la Bwana limekuja, neno la Bwana limekuja, linasema kwenye kitabu cha Isaya, bali wale wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapata nguvu mpya. Ili mradi umemngojea Bwana na wala haukukata tamaa, ili mradi umemngojea Bwana na wala hukuvunjika moyo, ipo nguvu mpya inakuja kwako, ninakuombea. Ipo nguvu mpya inakuja kwako, ninakuombea. Mungu hawezi kukuacha. Bwana yuko pamoja na wewe. Anasema niko pamoja nawe hata mwisho wa dahari, niko pamoja nawe hata mwisho wa dahari. Yule Bwana ambaye ni mlinzi wa Israeli, Bwana ndiye mlinzi wako, hawezi kunyamaza wakati unapita kwenye shida. Anasema niite nami nitaitika, nami nitakuonyesha ramandara bosika. Anasema nami riko sheterebosa yamanda repa pakonderebo sita ya banda raboshaka. Yuko mtu mmoja anakombolewa. Bwana anasema nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Yako mambo Bwana anaenda kutenda mpaka mwenyewe utashangaa imewezekanaje nimetoka katikati ya hii vita, mpaka Bwana mwenyewe anaenda kutenda kiasi kwamba utajiuliza ya kwamba imewezekanaje, nimewashinda maadui zangu, mbona ni kama walinizidi akili, mbona wao ni kama mabosi wana fedha nyingi, mbona wao ni kama wafanyabiashara wakubwa, lakini imewezekanaje nimetoboa, imewezekanaje nimepita katikati yao? Nisikilize nikwambie, neno la Bwana linanikumbusha, linasema wataanguka maelfu kwa maelfu, lakini utapita katikati yao, utapita katikati yao. Hii neema ninaiachilia kwako kutoka madhabahuni, ninaiachilia kwako kutoka siri za Biblia, ninaiachilia kwako. Ninakutamkia mwana wa Mungu, watashindana na wewe na utapita katikati yao, hauna sababu ya kuwakwepa. Yesu alivyokamatwa, walimjia kwa ajili ya kumkamata, alipita katikati yao na hakuna hata mmoja aliyemgusa, maana saa ilikuwa haijafika. Nami ninakuombea madhabahuni, utapita katikati yao, haijalishi ni wangapi wamesimama na silaha gani, wana mipango mibaya kiasi gani, wamechimba kaburi mbele yako, wameweka Shimo mbele yako, wameweka mbigili na miiba mbele yako, lakini ninachokutangazia ni kwamba hawawezi kushindana na Bwana, hawawezi kushindana na Bwana. Kila anayepambana na wewe anapambana na Bwana, kila anayeshindana na wewe anashindana na Bwana, maana hii vita si yako, hii ni vita ya Bwana. Bwana anakupambania wewe, Bwana anakupambania wewe. Ni kauli iliyotoka mbele ya Musa na wana wa Israeli. Wamefika mahali wanaona hawawezi kuendelea mbele, bahari ya Shamu imekaa mbele, nyuma maadui wanakuja, kushoto kulia kuna giza, misitu na milima. Wanaanza kumlilia Bwana, wanaanza kulia, wanasema twende wapi? Wanasema twende wapi sasa? Neno la Bwana likatoka kwenye kitabu cha Kutoka 14, 13, 14. Mungu anamwambia Musa, mbona unalililia mimi? Rapo shanda rabosika. Wakati mwingine mtu wa Mungu hauna sababu ya kulia, chukua maamuzi kwa imani. Wakati mwingine usikae kizembe na kuendelea kulia. Wakati mwingine usikae kinyonge na kuendelea kulia. Wakati mwingine usibaki mpweke na kuendelea kulia. Mungu alimwambia Musa, mbona unanililia mimi? Mamlaka nimeshakupa ya kwamba utawasogeza hawa wana wa Israeli, utawatoa Misri na kuwapeleka nchi ya ahadi. Mbona unanililia mimi katikati? Hayo mamlaka nimekupa na niko pamoja nawe. Neno la Bwana likashuka mbele ya Musa likamwambia Musa, waambie wana wa Israeli waendelee mbele, waambie waendelee mbele, hawana sababu ya kukata tamaa. Na ni neno la Bwana linakuja mbele yako sasa. Labda kumekuwa na changamoto nyingi mbele yako, imefika mahali unasema bora niachane na hii kazi. Wakati mwingine changamoto zimeongezeka, unasema bora niachane na hii biashara. Sijui nazungumza na nani, lakini neno moja ninalolitamka ya kwamba Bwana aliyewaambia wana wa Israeli waendelee mbele, ndo Bwana anayekwambia leo hii endelea mbele. Hauna sababu ya kukata tamaa, hauna sababu ya kukimbia nyumba yako, hauna sababu ya kuifunga biashara yako, hauna sababu ya kuondoka kazini kwako. Nisikilize nikwambie, yuko mtetezi wako anayeishi. Ayubu alilitambua hili, akasema pamoja na yote ninayoyapitia, nami najua sasa ya kwamba yuko mteteaji wangu, yuko mteteaji wangu atakayesimama mbele yangu, atakayesimama pamoja nami. Wakati mwingine Mungu anatamani uendelee mbele, endelea kumwamini, endelea mbele, mtu wa Mungu, usikate tamaa. Lile neno likawaambia wana wa Israeli waendelee mbele, mwana Bwana atawapigania nao watakaa kimya, wao watakaa kimya. Bwana atashughulika na vita yao, Bwana atashughulika na vita yao. Nami ninakuombea madhabahuni, hii neema ifike mahali ulipo. Rabo shanda rabo sika, ifike mahali ulipo, ifike mahali ulipo kwa jina la Yesu, ifike mahali ulipo kwa jina la Yesu, ifike mahali ulipo kwa jina la Yesu, ifike mahali ulipo kwa jina la Yesu. Haya maombi hayazuiliwi na mipaka, haya maombi hayazuiliwi na bahari, haya maombi hayazuiliwi na mawingu, haya maombi hayazuiliwi na nchi, haya maombi hayazuiliwi na mataifa. Ninakuombea madhabahuni, hatuwezi kuzuiliwa hata na bara, kontinenti. Ninakuombea madhabahuni, neema hii ninayoiomba madhabahuni hapa ni neema ambayo inakufikia mahali ulipo. Kama ni wingu lilikamatwa kwa ajili ya kuzuia maombi yako na baraka zisikufikie, nami ninaomba kwa jina la Yesu kufunguka kwa wingu kwa jina la Yesu. Hata ardhi uliopo ninaibariki kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo ipo juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Rapo shandarabo sika yendaraboboshe terebosa yamanda rikroshe terebosa yarababandi mandarako shenderebo sika yandarababashi ndarabose terebosa yekreshe terebosa yarababandi yamandarakose terebo yakrashandarabobokiri manjarabosha tarabasi yenderebobo yarakase terebosha rikrasandarababashi andara mandarabo yekreshenderebosa yarabo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Bwana, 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 asante Bwana. Unahitaji lako wala usisite kuandika. Una nafasi ya kuendelea kuandika tu, una nafasi ya kuendelea kuandika. Raproshende rebo sika yandaraboboshi rimanda ya kroseterebosaka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Rabo shanda rabo sika yeproshatarabose remanda, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Sante Bwana Yesu, sante Bwana Yesu kwa kuwa ni mwema. Sante Bwana Yesu kwa kuwa ni mwema. Ninaliadhimisha jina lako. Rabo shanda rabo setereboka ya rabasheterebo ya kreshenderebo sa ya rabandirimanda, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Karibu madhabahuni, karibu madhabahuni, karibu madhabahuni.
Karibu madhabahuni, liko neno nataka kukamilisha na wewe, ikiwa ni siku ya pili leo, liko neno. Bwana anataka kukukumbusha kwa habari ya uwezo wake. Bwana anataka kukukumbusha kwa habari ya uwezo wake. Labda changamoto ulizokutana nazo zimekusaulisha kwa habari ya nguvu za Mungu. Ramandarabo shandarabo sika. Labda kwa changamoto ambazo umepitia zimekusaulisha kwa habari ya uwezo wa Mungu. Nami ninakukumbusha kwa habari ya uwezo wa Mungu. Yeye aliye mwaminifu na wa haki hawezi kukuacha upotee, hawezi kukuacha. Jaribu lililokuja litatengenezewa milango ya kutokea. Lilikuja kwa njia moja, litaondoka kwa njia saba. Bwana atakupigania wewe, yuko upande wako. Rapo shandarabo sika rabo shenderebo sayarabandi mandarako shatarabo sika, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema sana. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Mungu ni mwema. Karibu sana madhabahuni. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Ni neema ya kipekee sana. Rapo shandarabo sika yandarababandi mandarako shandarabo satarabo shaka riko shandarabo sita yandarabo kenderebobo shandarabo sika. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen. Mtu wa Mungu, Mungu ni mwema sana. Mungu ni mwema sana. Bado tupo kwenye ratiba yetu nzuri kabisa ya siku 7 za kufungua anga la baraka, na nimejaribu kueleza tangu siku ya jana tumeanza, the day before yesterday pia nilikuwa nikiendelea kukufundisha, kukupa kama introduction, kuweka mkazo na kuweka niseme foundation kwa ajili ya uelewa wa kitu ambacho tunakiomba. Sometimes unaweza ukawa katika mazingira ambayo unajiuliza kwa nini mambo hayaendi, unajiuliza kwa nini vitu vimebadilika. Labda sehemu nyingine ulikuwa vizuri ama nyakati zingine ulikuwa vizuri, lakini imefika mahali vitu vimekuwa impossible kabisa, mambo ni kama hayaendi, mambo ni kama yamezuiliwa. Unajiuliza we mwenyewe, paka inafika mahali unajiuliza something is wrong, something is not okay. Na hata kabla hatujaanza haya maombi, kuna baadhi ya watu washirika wenzetu walipata kabisa huu msukumo ndani. Roho Mtakatifu aliwapa maelekezo ya kuomba kwa habari ya anga. Ni zaidi ya watu wawili. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu aliwapa maelekezo, na ninashukuru kwa sababu baada ya Roho Mtakatifu kuwapa hayo maelekezo, Roho Mtakatifu akalileta hilo madhabahuni pia. Manake anajua kwamba huenda kuna watu wengi ambao wanapitia hii shida. Anajua kuna watu wengi wanapitia changamoto. Anajua kuna watu wengi wanapitia magumu. Anajua kuna watu wengi wanapitia haya maumivu. Na ndio maana akalileta madhabahuni, sio kwa ajili ya kumsaidia mtu mmoja, lakini kwa ajili ya kuwasaidia watu wengi waweze kupona na kutoka katika hii shida na changamoto ambayo wamekuwa wakikutana nayo. Huenda wewe ndo mmoja kati ya watu ambao wanapitia hiyo shida. Maybe, labda ni wewe. Imefika mahali ukijitazama unaona kabisa kuna kitu hakipo sawa. Nilikuwa naomba, nilikuwa muombaji mzuri na vitu vilikuwa vinaenda. Kwa nini leo hii? Kwa nini majira haya? Kwa nini mwaka huu? Kwa nini nyakati hizi? Mbona ni kama vitu haviko sawa? Mbona ni kama vitu haviendi sawa? Imefika mahali umebaki na maswali mengi. Kitu gani kinaendelea kwenye maisha yangu?
Kitu gani? Na kitu ambacho shetani anakifanya ni kuhakikisha anafifisha, sijui kama unanielewa, anadhoofisha uwezo wako wa maombi, anadhoofisha uwezo wako wa mifungo, anadhoofisha uwezo wako wa kutoa sadaka, wa kusoma Biblia, yani yale matendo yote ya kiroho, matendo ya Mungu, anahakikisha anakunyonya, anadhoofisha ili nguvu za maombi ziondoke. Na nikwambie kitu kimoja, ukiona unaanza kulegea kwenye eneo la maombi, vita yako ni kubwa sana. Vita yako ni kubwa. Hautakiwi kulala, hautakiwi kukaa kizembe, kwa sababu ili shetani akupate lazima akutoe kwenye eneo la maombi. Nilikutumia maelezo, kuna picha nilikutumia nikakuandikia ya kwamba maombi ndo njia pekee ya kukusaidia kwenye vita. Nimekuandikia hivyo hata kwenye Instagram ya Siri za Biblia. Maombi ndo njia pekee ya kukusaidia kwenye vita. Vita nyingi zote unazishinda kwa njia ya maombi, kwa sababu unapoomba unaruhusu uwezo wa Mungu uingilie kati jambo lako. Unapoomba unaruhusu uwezo wa Mungu uingie kukutawala. Sijui kama unaelewa, kwa sababu ni njia ya mawasiliano. Maanake unazungumza na Mungu kwamba kuna kitu hakipo sawa. Usipoomba, Mungu anaona unapopitia, anaona jaribu ulilonalo, lakini hawezi kuja kwa sababu yeye ni roho. Sijui unaelewa. Wewe uliye mwilini ni lazima umruhusu, ni lazima uweke utayari, uweke mazingira. Manake unapomuomba, unamuomba sasa roho aingie katika situation ulionayo, aanze kukuhudumia, aanze kukusaidia. Yeye ni roho, hawezi kuoperate duniani bila wewe kukushirikisha, hawezi kuoperate duniani bila mwili. Ni lazima kwanza umuombe na utengeneze mazingira, na ndio maana unajikuta unayeshinda in search kwa macho ya nyama tunaona kama unashinda wewe, lakini rohoni umepata nguvu mpya. Anavyosema wamngojeo Bwana watapata nguvu mpya, ndio nguvu ambayo inawasaidia wao kushinda vita na majaribu mbalimbali. Manake roho ya Bwana anaingia ndani yako na anakupa kushinda. Rapo shandarabo sika. Neno lake linasema hivi, natamani nikusomee hili andiko. Biblia iko wazi kabisa kwenye hili eneo. Anasema ile nguvu unashinda kutokana na ile nguvu itendayo kazi ndani yako. Manake nguvu iliyoko ndani yako ndo nguvu ambayo inaleta matokeo nje ya kufanikiwa kwako. Nguvu ambayo inaoperate ndani yako ndo nguvu ambayo inaleta output nzuri. Leo hii tukiona kuna vita zinainuka na unashinda, manake tunajua you are so strong ndani yako. Leo hii tukikuona maadui wanainuka lakini bado unapita katikati yao, manake tunajua wazi kabisa ya kwamba ipo nguvu ya Mungu ndani yako. Sijui kama unanielewa. Hatushindi kwa nguvu za nje, hatushindi kwa sababu ya ubouncer, hatushindi kwa sababu tunashinda gym, tuko busy na vyuma, tunanyanyua vyuma. No, nguvu ya ndani, nguvu ya ndani. Tunazungumza kwa habari ya kiroho, nguvu ya ndani, the way ambavyo umeinvest muda wako wa kutosha mbele za Bwana. Nguvu ya ndani ndio inakupa kushinda katika vita tulizonazo sasa hivi. Nataka nikugusie kidogo kwenye eneo la silaha, silaha za Bwana, na ni eneo ambalo nitakuwa na jitahidi nikamilishe kwa muda, tusiende mbele sana ili tujiandae pia kwa ajili ya siku ya tatu. Kuna vitu vingi sana vya kuzungumza. Kuna vitu vingi sana vya kuzungumza. Nataka nizungumze nawe kwa habari ya silaha. Silaha za Mungu. Silaha za Mungu. Ukisoma na mimi kitabu cha Waefeso sura ya 6, unaweza kuandika ukaandika hapo kwa ajili ya kuwasaidia wengine. Waefeso sura ya 6 tukianza mstari wa 11 mpaka wa 18. Nataka nikusomee kitu hapa, tutaenda sawa. Nataka nikusomee kitu hapa, tutaenda sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikuonyeshe kwa habari ya silaha za Mungu ambazo sasa unaweza ukazitumia ili zikusaidie katika vita. Sijui kama unanielewa vizuri. Kama una changamoto yoyote ya kiroho na unahitaji ushauri, nambari yetu ya simu inaonekana hapo. Ni 0758 70 88 04. 0758 70 88 04. Unaweza ukanitumia message ama ukapiga simu, nikakushauri, lakini pia hata tukafanya maombi pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Tupo hapa kwa ajili ya kazi hiyo. Waefeso 6:11 mpaka 18. Neno la Mungu linasema hivi: vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Manake hila za shetani huwezi ukazipinga bila kuvaa silaha za Mungu. Neno la Mungu linaendelea, anasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Vita tulionayo si juu ya damu na nyama. Anasema bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni, na kuvaa diria haki kifuani, Na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho, ambao ni neno la Mungu, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Umeshazitambua silaha sasa. Umeshazitambua silaha. Tunavyozungumza kwa habari ya chepeo ya wokovu, tunavyozungumza kwa habari ya upanga wa Roho ambalo ni neno la Mungu, tunavyozungumza kwa habari ya diria haki kifuani, tunavyozungumza kwa habari ya imani, injili ya amani, tunavyozungumza kwa habari ya ngao ya imani, hivi ni vitu ambavyo ni vya kuvitumia. Hizi ndo silaha za Mungu ambazo unapaswa kuzivaa, unapaswa kuzitumia ili uweze kuingia vitani. Kuna mtu ananielewa ninachokizungumza? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani tupate muda mzuri wa kuendelea katika somo linalofuata ili nijaribu kukufundisha kwa habari ya hizi silaha, na I want to go more deeper. Nataka niingie ndani zaidi katika kuhakikisha na kufundisha namna ya kupambana katika hizi vita, na nakukumbusha bado tupo kwenye maombi ya mfungo, siku 7 za kufungua anga la baraka. Sasa anga linafunguliwaje? Kwa sababu aliyefunga ni adui, na tunaposema na sisi tunaenda kufungua kilichofungwa, maana yake tunaenda kwenye mapambano. Sasa ndo maana na kutengenezea mazingira ya kufahamu, usije ukaenda kienyeji kienyeji. Usije ukaenda kienyeji. Biblia, neno la Mungu linasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Halafu anaendelea anasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Maanake usije ukajaribu kumpinga shetani kabla haujamkaribia Mungu, utapigwa. Utapigwa. Sijui unanielewa. Na ndio maana wengi wamekuwa wakijaribu hivyo na wamekuwa wanateseka, wanajikuta wanapigwa uchumi, ndoa zinapigwa, watoto wanapigwa, biashara, kazi zinapigwa. Lakini neno la Mungu liko wazi, linasema kwanza mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Mkisha karibiana ndo linakuja jambo lingine la kumpinga shetani naye atawakimbia. Sehemu inayofuata mimi nitazidi kukuingiza ndani katika kukufahamisha kwa habari ya hizi silaha na namna ya kuzitumia wakati tupo kwenye mapambano ya kufungua anga la baraka zako. Hili neno likamsaidie mtu. Hili neno likamsaidie mtu. Yule ambaye amekuwa ni mwana maombi sana lakini bado haoni matokeo. Yule ambaye amekuwa anafunga sana lakini bado haoni matokeo. Anga na wingu la mahali alipo ni kama limefungwa, ni kama ameandikiwa kupata hasara labda kwenye biashara, ni kama ameandikiwa kufukuzwa tu kazi, ni kama hastahili kufanikiwa kwenye hilo eneo. Sasa haya yote tunakwenda kuyapinga kwa jina la Yesu Kristo. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri. Nakupenda lakini Mungu anakupenda zaidi. Natamani sana tuendelee kuwasiliana. Ndani ya hizi siku 7 natamani nipokee simu zako sana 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 sana. Sijui unanielewa. Kwa hiyo una issue yoyote ya msingi kabisa kabisa, kuna msaada unautaka, please piga simu 0758 70 88 04. Piga muda wowote. Ukiona nimepokea basi ujue nina muda. Ukiona sijapokea wakati mwingine labda namhudumia mtu mwingine, kwa hiyo unaweza hata ukatuma message au ukasubiri ukapiga tena baadaye, lakini mimi 0758 70 88 04.
Asante Yesu kwa jina lako, jina ambalo lina nguvu.
Piga simu yako. Natamani niombe sana na wewe, nikutie nguvu. Natamani nikuwekee joto, joto, joto. Wakati mwingine unajiona kama uko peke yako, labda maombi ni kama hayaendi mbali zaidi. Natamani sasa tuanze kuomba hata pamoja. Unapoomba na mimi naomba. Natamani pia nikuombee, nikutamkie maneno ya ushindi ndani ya hizi siku 7. Kwa hiyo wala usisite. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Na mimi ni Pastor Innocent Mashauri. Tukutane kwenye sehemu inayofuata na nikutakie mfungo mwema kwa siku ya 3. Shalom.
Yesu, Yesu, jina lako lina nguvu. Yesu, Yesu, jina lako lina nguvu. Jina lako linaponya, jina lako lakomboa, jina lako lainua, jina lako lina nguvu, jina lako linaponya, jina lako lakomboa, jina lako lainua, Jina lako lina nguvu. Yesu, Yesu, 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 jina lako lina nguvu. Jina lako ngome imara, wenye haki hulikimbilia, wanakuwa salama moyoni. Jina lako lina nguvu. Jina lako ngome imara, wenye haki hulikimbilia, wanakuwa salama moyoni. Jina lako lina nguvu. Hey, Yesu, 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 jina lako lina nguvu. Yesu, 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 jina lako lina nguvu. Sema Yesu, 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 jina lako lina nguvu. Oh Yesu, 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 oh, jina lako lina nguvu. Yesu, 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 jina lako lina nguvu. Sema Yesu, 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 jina lako lina nguvu. Hallelujah. Yesu, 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 jina lako lina nguvu. Yesu, Yesu wangu, Yesu, oh, jina lako lina nguvu.
Anza na mimi, anza na mimi, Yesu. Oh, akili yangu